Jamani, hatupendi Vanessa ashuhudie leo. Eti wapendwa. Vanessa mwanangu leo anashuhudia. Vanessa Mwalongo, mbele yako hii ni madhabahu inaitwa Omina. Ni madhabahu ya uponyaji, kukombolewa na kufunguliwa. Naamini dawa iliyoko mahali hapa ambayo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu, naamini dawa imekuponya kwa kupitia jina lake Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Karibu ujitambulishe.
Hosana.
Mkombozi amekuja.
Hosana.
Mkombozi amekuja.
Kwa jina naitwa Vanessa Mwalongo, natokea Nzenge.
Unaitwa Vanessa Mwalongo, unatokea Nzenge.
Ndiyo. Ndiyo.
Vanessa, una nini cha kushuhudiwa ambacho Mungu amekutendea kwenye hii madhabahu? Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na roho kuchanganyikiwa, nilikuwa nachanganyikiwa, naondoka sehemu, natembea kwa muda mchache.
Tulia kwanza. Vanessa alikuwa na tatizo la kuchanganyikiwa, maanake alikuwa na roho ya ukichaa. Imekusumbua kwa muda gani hiyo roho ya ukichaa ya kuchanganyikiwa?
Tangu mwezi wa 8 mwaka jana.
Tangu mwezi wa 8 mwaka jana, Vanessa alipatwa na hilo janga la roho ya kuchanganyikiwa au ukichaa. Mmehangaika wapi na wapi Vanessa ili hili tatizo liweze kuisha?
Baba alinipeleka kwa waganga wanne, tukaenda na kwa wachungaji.
Kwa hiyo wazazi ili waweze kutatua hili tatizo la Vanessa walikupeleka kwa waganga.
Ndiyo.
Kwa mkaweza kupita kwa waganga kama wanne.
Ndiyo.
Kila mganga aliwezaje kukukomboa wewe?
Mganga mwingine alisema kwamba shida ipo upande wa baba, mwingine alisema shida iko upande wa mama, mama na baba hawapatani.
Kwa hiyo hao waganga majibu yao ili kumaliza tatizo lako Vanessa, walisema una tatizo ni la kimila, yani kwamba tatizo liko upande wa baba.
Ndiyo. Ndiyo.
Huyo ni mganga wa kwanza. Sasa alitoa dawa gani kumaliza tatizo la upande wa baba?
Alisema nisome Biblia, pia akanipatia na dawa nyingine kwa ajili ya kutumia.
Mganga huyo.
Ndiyo.
Ah, no, huyo mganga kiboko. Mganga wana amepelekewa Vanessa ili amalize tatizo la Vanessa la ukichaa. Alitoa dawa mganga wa kienyeji na Biblia. Vilikusaidiaje sasa?
Nilipofika nyumbani nilitumia zile dawa. Baada ya kutumia ndo nikaendelea kuchanganyikiwa zaidi, hata shuleni nilikuwa siendi.
Kwa hiyo ulivyoendelea kutumia hizo dawa mwanangu, ndio uliendelea kuchanganyikiwa zaidi.
Ndiyo.
Huyo ni mganga wa kwanza huyo.
Ndiyo.
Mganga wa pili
Mganga mwingine akasema nitakiwaje baba na mama waende kule
kwake huyo mganga.
Ndiyo.
Kwa hiyo baba na mama walikwenda huko.
Ndiyo.
Ikawaje?
Alipoenda akauliza maswali, akaniambia mimi nitoke nje. Baada hapo akaendelea kuongea na baba mkubwa, kwa sababu baba mkubwa alienda na baba.
Aha, kwa hiyo mama alikuwepo na yeye.
Ndiyo.
Kwa hiyo baba mkubwa ndo alikuwa mkuu wa msafara.
Ndiyo.
Wakiwa na babako ambaye ndo amekuzaa wewe.
Ndiyo.
Okay. Kwa walichoongea wewe hukukijua.
Ndiyo.
Walipewa dawa gani?
Aliwapatia dawa imejaa kwenye lita 5 ya maji. Akasema nitumiage mimi, mama na yeye baba.
Kama familia wote mtumie.
Ndiyo.
Je, baada ya kutumia hiyo dawa mwanangu, matokeo yalikuwa?
Nikaendelea kuumwa zaidi na yeye mwenyewe akasema nihamie kwake.
Huyo mganga.
Ndiyo.
Yaani ile dawa ya huyo mganga wa pili.
Ndiyo.
Yaani ndo aliendelea kuteseka zaidi.
Ndiyo.
Lakini ili akombolewe zaidi aliambiwa ahamie wapi?
Kwa mganga. Ulivyohamia kwa mganga kiliendelea nini?
Mimi nikakataa, lakini baba mkubwa ndiye aliyekuwa anang'ang'aniza nihamie kwa huyo mganga.
Ba mkubwa huyo. Kwa uliweza kwenda au kwenda?
Sikwenda. Babu akasema hapo saizi niende kwa mganga mwingine yuko Songea.
Kwa hiyo ukapelekwa kwa mganga mwingine wa tatu huko Songea.
Ndiyo.
Na yeye akasemaje huyo mganga wa tatu?
Huyo mganga akasema kwamba nyumbani, yani nyumbani tunapoishi sisi sawa sawa na choo.
Kwamba pale nyumbani mnapoishi sasa na choo.
Ndiyo.
Kwa ile hali ya choo ndio inayokufanya uwe kichaa.
Ndiyo, amesema wachawi tu wanaingia ovyo ovyo sawa sawa na choo.
Okay. Kwa hiyo likawa ni lango la wachawi. Kwa hiyo huyo mganga alimaanisha kwamba kuchanganyikiwa kwako ule ukichaa umerogwa yani.
Ndiyo.
Alitoa dawa gani?
Naye alinipatia dawa kwenye lita 5 na lita 3, akasema nitumie nyingine ya unga, akasema niweke kwenye uji au chai.
Je, ulipotumia hizo dawa ikawaje?
Ndio nikaendelea kuumwa zaidi, hata shuleni walimu wakawa wanakataa nisiende.
Kwa hiyo aliendelea kuumwa zaidi, hata shuleni hakuna. Maanake akifika shuleni anachana madaftari ya wenzie. Si ndio maanake?
Ndiyo.
Dawa hamna kazi yote. Kiliendelea nini baada ya hapo?
Baada ya hapo ndo akasema niende kwa mganga mwingine tena.
Ukaenda kwa mganga mwingine. Amewaambia wanne.
Kwa hiyo mganga mwingine akasema hapo sasa natakiwa uchanje chale.
Ukachanjwa chale.
Ndiyo.
Ulivyochanjwa chale kikatokea nini?
Akanipatia naye dawa nyingine, akasema za waganga wengine wote ni mwage. Yeye ni Mkatoliki. Kwa hiyo hizo dawa za waganga wengine ni mwage.
Hebu ngoja. Kwa hilo ni kanisa ulikwenda.
Hapana, yani amesema yeye ni Mkatoliki, hawezi akachanganya dawa na waganga wengine.
Halo. Kwa akatoa ya kwake sasa.
Ndiyo.
Ilifanyaje kazi hiyo ya kwake?
Ndio nikaendelea kuumwa hapo, akasema niendege nikasali Romani. Nisaligi pale pale Romani ndio nitapona. Na nilipoendelea kusali hapo, nilikuwa nikikaa kanisani ndio nazidi kuumwa zaidi. Wakanirudisha nyumbani, akasema mchungaji aje niombee.
Kwa hiyo mchungaji sasa ulivyorudishwa nyumbani ndio akaja kuombea nyumbani. Ndipo safari ya kuombewa na wachungaji ilipoanza.
Ndio, akawa ananiombea kwenye simu.
Aha, akana kuombea kwenye simu.
Ndio.
Baada ya hapo ukapelekwa wapi kwingine, kwa mchungaji gani mwingine?
Wakasema niende Arusha kwa huyo mchungaji, akasema niende, nikaenda, nilikuwa na mama mdogo.
Kwa ukapelekwa hadi Arusha kwa huyo mchungaji ili akuombee.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, hayo maombi yalifanyeje kazi kwako?
Hayakusaidia.
Hayakusaidia lolote.
Ndio.
Baada ya hapo kikaendelea nini?
Wakasema niendelee kuombewa kwa wachungaji, kama hapa Njombe nimeombewa kwa wachungaji karibia watatu.
Haya, na wenyewe hakukuwa na majibu.
Ndio.
Ulifika fikaje kwenye hii madhabahu sasa ya Homina?
Mama alisikiliza redioni, alisikiliza redioni akaambia kina baba mkubwa, lakini kina baba mkubwa walikuwa wanakataa. Wanasema huko nisije.
Kwa hiyo au wazazi, baba mkubwa alikuwa hataki uje kuombewa.
Ndio.
Akawa anataka awe nakupeleka kwa waganga.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kufika kwenye hii madhabahu uliombewa.
Ndio.
Kiliendelea nini baada ya hapo?
Alipofika kwenye hii madhabahu nimeombewa nikapona.
Ukapona. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ulipopokea uponyaji kiliendelea nini tena?
Nilipopokea uponyaji, baba mkubwa akasema anichukue anipeleke Iringa kwa mtumishi mwingine. Akasema hapa sijapona, niende kwa huyo mtumishi.
Kwa yeye baba mkubwa hakuridhika na hii madhabahu,
Ndiyo.
akakutoa akakupeleka kwa mtumishi mwingine Iringa.
Ndiyo.
Ulipofika huko,
Nilipofika pale, yeye akawa amekaa kwenye kiti akasema, mimi ukiniangalia tu unadondoka.
huyo mtumishi huyo unadondoka.
Ndiyo. Ndiyo.
Je, ulivyomwangalia ulidondoka?
Hapana.
Haya, baada ya kutodondoka, ulivyorudi ulipewa dawa yoyote au ni yale yale maombi peke yake?
Alisema nifanye huduma ya maji, niwe nakunywa maji Jioni akanipatia makreti mawili ya makatoni mawili ya maji nirudi nayo nyumbani kwa ajili ya kunywa.
Kwa ulipewa maji yale ya upako yale katoni mbili ili uwe unakunywa nyumbani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yalifanya fanyeje kazi yake hayo maji?
Hayakusaidia.
Hayakusaidia.
Ndiyo.
Siku unatoka kwa mganga, kwa huyo mchungaji, ilikuwaje kwenye katoni hizo?
Nilipotoka huko akanipatia ile maji nikawa narudi nayo nyumbani. Kufika, lakini kati niko huko Iringa, Biblia zote zilipotea pamoja Biblia na kitabu cha tenzi.
Vya kwako wewe au ulisahau sehemu?
Ndiyo. Hapana, baadaye nilivyorudi ndo nikaliona kwenye begi, lakini kitabu cha tenzi ndo sikukiona.
Vilipotea poteaje mpaka leo?
Ndiyo.
Halo. Umesema kwamba ukiwa kwenye hiyo hali ulikuwa unatembea kwenda sehemu ambayo labda ya kilomita labda 40 au 50 ambao kwenye gari wanaenda kwa saa moja. Wewe unasema ulikuwa unatembea kwa mguu, ulikuwa unatumia muda gani?
Nilikuwa muda mchache, kama nilikuwa nikitoka Nzenge nilikuwa naenda hadi Makambako, naingia Ikonda, nikaenda Igagala, natoka saa 4 nafika kule saa 6.
Yaani akitoka Nzenge anachapa mpaka Ikonda, kitoka Ikonda mpaka Makambako, siku hii lwa mguu. Hakuwa yeye, ila mkimuona mnapishana naye, mnajua mnapishana na Vanessa, lakini kumbe Vanessa yuko zaidi ya lile gari. Halo. Kwa hiyo leo unashuhudia nini mbele ya madhabahu? Kwamba umepona. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Vanessa kwa mahangaiko yake yote, shida zake zote za kifamilia, mtoto kama mnavyomuona amehangaika sana, amepokea huo uponyaji na wengi mnamjua kila alipokuwa anakanyaga hii madhabahu, shughuli ilivyokuwa. Mengine hatustahili tu kusema kwa sababu kazi zina miko, lakini tuamini Vanessa amefanyaje? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vanessa, unawasihi nini walioko mbele yako kuhusu hii madhabahu mwanangu?
Tumwamini Mungu tu.
Haleluya.
Amen.
Vanessa anawasihi tumwamini Mungu. Yeye imani ya jina lake Yesu ndiyo iliyomponya. Haleluya.
Amen.
Piga magoti mwanangu. Takatifu, takatifu, mtakatifu ishiye juu mbinguni. Baba, nasema asante kwa matendo yako makuu. Mimi ni mwanadamu tu, nami ni madhabahuni ya kwako. Heshima na utukufu ni vya kwako Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Mamlaka niliyopewa ya kutamka, kuanzia sasa hiyo roho ya ukichaa, roho ya kuchanganyikiwa haitakuja kutokea tena kuanzia sasa. Naifunga kwenye familia yake. Huyo adui ambaye aliipanda ndani mwake hatapata nafasi wala mpenyo tena. Na achilia damu ya Yesu Kristo ndani mwake, na achilia damu ya Yesu Kristo, na achilia damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Amina mwanangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaona Vanessa. Vanessa zamani akiguswa tu chai. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.